Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, unaambiwa penzi siku zote ni kama jani, linaweza kuota sehemu yoyote ile kama litapata favorable condition. Usishangae kukuta juu ya paa jani limeota, au kuta hapo limepata maji kidogo, hewa kidogo na condition zote ambazo zinahitajika kulifanya jani liote. Sasa penzi la Hamisamobetto pia limeota huko nchini Marekani kwa Josh. Sijui wamejuana lini, sijui wamejuana lini, wamekutana wapi, I don't know. Si tunachojua ni kwamba right now Hamisamobetto yuko kwenye mahusiano na Josh all the way kutoka huko nchini Marekani. Jamani, mrefu mrefu kweli kweli, mcheza basket huyo. Sasa wazungu wenzetu hawa wanakuambia siku zote trying to forget someone you love, yani kujaribu kumsahau mtu ambaye ulikuwa unampenda is just trying to remember someone you never met. Ni sawa na kujaribu kumkumbuka mtu ambaye hujawahi kabisa kumuona. Hivi inawezekana kweli? Ebane, as you know, Hamisamobetto right now anatamba sana na mpenzi wake Joshua the way kutoka huko nchini Marekani, na alimsifia sana kwamba Afrika nzima hakuna mwanaume kama Josh kwa muonekano, alivyo mrefu, kwamba ni handsome na vitu kama hivyo. Sasa Diamondplatnumz design fulani kama hiyo imemuuma hivi na kuamua kumvaa Hamisa Mobetto. Kumbe Hamisamobetto wakati anasema Afrika nzima hakuna mwanaume kama Josh, alikuwa anampiga dongo Diamond Platnumz. Sasa kwenye kupiga kwake dongo akajikuta ametunganisha wanaume wote tunaotokea Afrika. Kidogo nishangae hadi mimi jamani. Ebane, Hamisamobetto alimpiga dongo hilo Diamond Platnumz ajione kwamba yeye ni takataka, cause Diamond siku zote najionaga kwamba ana body fulani hivi. So baada ya kuposti body la Josh akiwa mrefu, ana mkono kama wote, ana kifua kama chote hivi, Diamond design fulani kama naye alijisikia vibaya hivi na kuamua kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya Josh. Ili baada ya kuposti moja kati ya picha ambazo zinapatikana kwenye video ya Nyegezi au Mwanza, ni maarufu kama Nyegezi, ngoma ambayo imefungiwa siku ya Novemba 12 mwaka huu 2018 na Baraza la Sanaa la Taifa, anazungumzia BASATA. Pigo kubwa sana hili kwa Diamond. So aliposti hiyo picha akiwa juu ya magari na kuonyesha kaumbo kake fulani hivi, kaumbo amazing. Bane, kama unavyomuona umbo kweli limekaa mkao. So aliposti hiyo picha na kuandika caption iliyosomeka, I know this body is juicy and I know you want it but don't get fooled. Najua huu mwili mtamu sana na najua unautamani, ila jiepushe tu, maana unapendwa na wengi na utaweza kuzimudu stress zake. Kwamba najua huu mwili mtamu sana na najua unautamani. Sasa sijui nani anautamani, wewe hapo au Hamisamobetto? Ila jiepushe tu kwamba kaa kando, maana unapendwa na wengi, unapendwa na watu wengi sana na utaweza kuzimudu stress zake. So anamaanisha kuwa Hamisamobetto still bado anautamani mwili wake, ila tu anajiliwaza na mwili wa Josh. Sasa hapa kisanga au battle ambayo iko hapa ni kati ya mwili wa Diamond Platnumz na mwili wa Josh. Nani ana mwili mzuri? Utaniachia maoni yako. Sasa Hamisamobetto baada ya kuona hiyo post ya Diamond Platnumz, naye aliamua kujibu hilo dongo na kusema, ukuwa na uwezo wa kunitreat kama milionea, mapenzi yakazidiwa na maisha, we had to break somewhere. Sikuamini maneno yako, sikupenda the way they sounded, na wala ahadi zako hazikufikia what I wanted. Hashtag one of my favorite verse. Anaimba sio nyimbo yangu jamani, hii nyimbo ya Fire zamani naipendaga. Bane, kwa alielewa nahisi ameelewa Hamisamobetto alichomjibu Diamond Platnumz. Lakini swali langu ni je, nani ana mwili mzuri kati ya Josh na Diamond Platnumz? Josh ni bwana mpya wa Hamisamobetto. Sasa kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz niliona kama mapovu hivi kwa mashabiki wa Hamisamobetto, wengine wakimponda Diamond Platnumz kuwa Hana mwili mzuri kama Josh Adeyeye, au hilo jina Josh ndo anaitwa hivyo kwamba Josh Adeyeye. Sijui kulisoma vizuri. Huyu jamaa wa wapi huyu? Mbona kama jina la Kinigeria fulani hivi, Josh Adeyeye. Bane, so nikajaribu kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki kwenye hiyo posti ya Diamond Platnumz anayosema mwili wangu ni sawa na juisi, najua unaupenda lakini don't get be fooled, you won't handle the stress. Huwezi kuzimudu stress zake, akimwambia Hamisamobetto kwamba tu ajiepushe mbali, hawezi akazimudu hizo stress cause mwili wake unapendwa na wengi. Tuanze na huyu anaitwa Strawberry Hamisa. Yeye anasema which body, akacheka. Nigga, have you heard about our in-law Josh Adeyeye? So kila mtu anamtaja Josh. Huyu anaitwa Kilo Brigit, anasema point of correction, we don't want your body, we want your money. Time block and see how it goes. Wana comment Vingereza na Vingereza wa Mbeya vinatupiga chenga. Huyu anaitwa Rakil Saleh, yeye anasema na hivyo vimiguu ni mirija au hayo madongo hayo. Utani mwingine haufai. Huyu anaitwa Doti Dota, yeye anasema makubwa shemeji humfikii. Huyu anaitwa Blessing Elisa, yeye anasema da kaka yangu dai, roho yangu inauma. Eti we pia umemwona yule kaka wa Marekani? Bane, kazi kweli kweli. Huyu anaitwa Mswazilishi anasema Hamisa yuko busy na Josh. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Little Princess. Yeye anasema hata ujinadi vipi, ila hapo ilo bode bado hujalifikia la American Handsome Boy Josh. Kila mtu ni Josh.
Dreaming of my whole life.
Huyu anaitwa Jesse Signora, yeye anasema hata mimi naona bode ni juice lakini miguu ni mirija. Du, utani wa ngumi huo. Huyu anaitwa Madam Jackie, anasema bode juice lakini juice ya ukwaju. Umeona la Josh wewe? Mara tatu yapo Josh amekuzidi hadi dhambi. Mzalilishaji wa wanawake wewe. Hamisa amejuta asubutu. Huyu anaitwa Elvis Nabibia, anasema Juice, rest in peace English. Huyu anaitwa Mama Mwanae, yeye anasema zamani siku hizi unachukua wanawake wabovu sana. Mr. Lovers anasema angalia usizidishe dozi ya sindano ya kuongeza kifua mzee baba, ukawa kituko. Sitaki kuamini hata wewe unamwonea wivu mwanaume mwenzako. Yaani anamwonea wivu Josh. Anaitwa Jose Fashion anasema kaka mkubwa badilisha hata raba, kila video raba hiyo hiyo, akamtag Diamond Platnumz. Du. Jamaa vipi huyo? Huyu anaitwa Torin Boyne anasema wewe utembei Kenya jamani, na vile una fans wengi huku, akamtag Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Emama Ella 6 anasema hapana, kwa kweli dai yule jamaa amekuzidi kaka, labda kwa mademu wengi wewe namba moja. So anamaanisha Josh amemzidi muonekano. Bane, mambo yanazidi kupamba moto. Huyu anaitwa Ameri Benedict anasema unajitahidi kujitunisha ili ufikie kifua cha shemeji yetu. Kwamba Diamond anajitahidi kujitunisha ili afikie kifua cha Josh. Huyu anaitwa Frank Brown Official anasema komaza na miguu mzee baba. Unakuwa kama John Bravo, juu nyumba chini nguzo. Wa mwisho ni Moza, yeye anasema sisi wanyegenyege, anamaanisha nyegezi. Tuna comment wapi? Bwana, hizo ndo comment ambazo nimezikuta kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz ambayo ameonyesha kifua, kuonyesha yeye ni zaidi ya Josh. Kama unavyoona, Diamond pia sio haba, ana mwili kama wote hivi, sio Josh tu mwenyewe. Diamond pia naye ana mwili kama wote hivi. Sasa nafasi ni yako kati ya Diamond Platnumz na Josh, naye ana muonekano zaidi ya mwenzake. Niachie maoni yako, anamaanisha comment yako sasa kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, uji kabisa NCOZ.
Unaweza ukanifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.